Usopenda kutendewa usimtende mwingine, usopenda kufanyiwa usimfanyie mwingine. Usopenda kutendewa usimtende mwingine.
Mimi nimekuja kwanza kabisa utanisamiri kwa yale ambaye nitakayezungumza. Inawezekana ikawa nje ya uwezo wako, lakini mimi naamini kwako wewe sijawahi kufeli hata siku moja.
Sawa sawa mjomba.
Mjomba bwana, mimi ndoa yangu sasa hivi kidogo nakuelekea sio pazuri. Sio pazuri kabisa kutokana na yule mkweo nilomuoa. Kifupi sasa hivi unakaribia mwaka 4 sasa huu.
Kama mwaka wa nne au kasoro kidogo tu. Karibia.
Lakini mjomba, wewe amini hakuna chochote ambacho kinapatikana kutoka kwa yule mwanamke. Sioni dalili yote ya mtoto kwa yule mwanamke. Sasa inafikia kipindi mpaka nikaujua labda mimi nitakuwa na matatizo ya labda ya mbegu zangu hazifanyi kazi.
Ndio.
Nimekwenda hospitali, nimepima, mimi niko vizuri. Yaani sina shaka, daktari kanithibitishia mimi uko safi, una watoto wa kutosha. Lakini tatizo liko kwa mke wangu.
Na yeye ulikapeleka hospitali?
Nilimpeleka. Na anahangaika sana kwa madokta. Sasa sijajua matatizo haya huko kwenye mila ya kwao. Sasa kifupi, yani mimi mjomba, inapokwendea sasa naona imani yangu inanishinda, inataka nifanye maamuzi mengine sasa mpaka Mungu ampendeze, kwa sababu naona kama vile sio ni sababu, kwa sababu mimi na nyumba kubwa ile pale hata mtoto hakuna. Sasa nataka alisi ile nyumba. Mimi yaani mjomba, mimi nashindwa kuelewa nifanyeje. Hebu nipe ushauri. Mimi sijawahi kunishauri kitu kibaya wewe hata siku moja.
Kama mjomba usivurugwe bwana. Kwa sababu gani? Hapo cha msingi subira, kuvuta heri.
Sawa sawa.
Hata Mwenyezi Mungu aliandika kwenye vitabu, inna Allah maswabirina.
Naam.
Yaani kila mwenye kusubiri
Niko pamoja na Mwenyezi Mungu ndio.
Sasa unapotoa kasubira kako unakuwa uko mbali na Mwenyezi Mungu. Si ndivyo hivyo mjomba?
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu wewe miaka 4 tu umeanza kupiga makelele, unaona kawacha una hukumu yani. Mjomba umepata kanafasi ka kumhukumu mwenzako. Hebu tujifikirie. Mtoto kama mtoto anagaiwa na Mwenyezi Mungu, anatengenezwa na mwanadamu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sasa unaingilia kazi yake kwamba mimi sasa hivi huyu akazai na kawacha, naenda kuoa kengine. Kasipozaa nitaoa kengine. Hiyo ni zinaa ya kujificha ficha hiyo kona, tumetoa mahali basi.
Tayari.
Subira bwana, kuvuta heri. Hata nabii nani yule? Ibrahim.
Ndio.
Katika ndoa yake alikaa miaka 100.
Kweli.
Sasa hiyo miaka 4. Vumilia mjomba, ingawa sasa hivi maisha yenyewe haya ukifika miaka 70 hoi. Lakini unaweza kwenda kuzalia kaburini.
Mjomba bwana.
Subira uvuta heri mjomba.
Ni kweli navuta heri, ila kuna wakati nafikiria sasa mpaka nachoka, unaona mpaka nakuja kukwambia wewe mjomba ujue jambo linakuwa lina shingo kwa sababu nyumbani sasa hivi maelewano yamekuwa machache. Mimi kufupi yani si yani kalitoka yule mwanangu. Maisha yani kufupi maelewano hamna.
Hiyo haraka sasa mjomba wangu, hiyo haraka. Hebu vumilia hata mfike miaka 50 kidogo. Umekosa kale kama mtoto ndio unaweza sasa ukaja tena tukashauriana. Sawa?
Mjomba, ngoja mimi nivute subira kidogo.
Vuta kasubira. Ibrahimu kamzaa Isaka si ndivyo? Miaka 100.
Ismaili, kamzaa Ismaili.
Kamzaa ka Ismaili kale.
Ngoja mimi nivumilie mjomba.
Miaka 100. Wewe miaka 4 tayari ushakata tamaa, tayari unajiona wewe yule bwana yule hafai, nikatoe kaleni keke kingine, utaoa mpaka lini mjomba?
Mimi mjomba napata ushauri wako. Ngoja niangalie miezi miwili mitatu hii. Afu tuone kitakachotokea kipi.
Miezi miwili mitatu wapi? Vumilia at least hata 40.
Mjomba kwa parefu. Miaka 40 yupo.
Kwa hiyo unampinga Mtume Ibrahim?
Hapana, simpingi. Ila wenzetu wale kidogo wana vitu vyao, Mwenyezi Mungu kawapa neema kubwa.
Sasa sisi tunatakiwa tuwaige wale, sio tupite njia zetu.
Sawa.
Umeelewa?
Ngoja tuangalie Kama tutaweza njia zao.
Haya. Haya, karibu.
Tukishindwa inabidi tu tuchapuke.
Ukishindwa ndio ile kwamba nimewawekea njia za kupita binadamu, umekiuka motoni.
Allahu samad. Bwana, wewe una maneno makali, wewe nikuache.
Lam yalid wa lam yulad. Jomba bwana, jomba batata kweli. Yaani kakipata matatizo yake kanakuja kwangu. Hajui mimi mwenyewe nataka kwangu moyoni siku nitatapika. Alafu atakuja katanishangawa. Kachinga sana nikame Fanya mambo yake afu kanakuja hapa au kamjomba kamjomba kamjomba, mimi nimefanya kosa kuzaliwa na mama yake. Eh? Yaani hajui tu mimi mwenyewe hapa la kwangu limenifika hapa. Kila akija ninatamani nimtapikie na shindwa. Lakini kuna kazi kukata. Kaende huko. Oh, mimi na miaka 3 sijazawa, sijui nini. Wewe vipi labda wewe kwako kwangu upige vizuri. Jinga kabisa.
Shoga yangu. Sio hata ya kusema. Yaani mwanaume kaa moto. Sijui unaelewa moto.
Yaani unataka kusema kabadilika?
Sana. Yaani shoga yangu ilivyokuwa.
Kidugu.
La boss.
Kwa mlako.
Ah, boss.
Ali. Bwana unakuwa kwa makini na bwana.
Shikamoo. Sawa boss. Sawa boss. Karibu boss.
Sasa unakosa familia.
Ndio boss.
Kuwa makini.
Karibu sana boss.
Ndio hapo. Mimi nimevurugwa sasa hivi sielewi.
Karibu mama.
Niache.
Za huko.
Safi tu. Shida nini?
Lakini mume wangu, hivi mmoja na hasira hivyo siku 3 hujalala nyumbani.
Nini?
Hivi kuna una saa kweli?
Hii? Siku tatu mbona ndogo sana? Yaani siku tatu ni ndogo sana mimi kuondoka hapa. Mimi hapa nitakuwa niondoke hapa wiki mbili, tatu, mwezi, na nikija hapa wewe haipaswi kuniuliza eti natoka wapi na nakwenda wapi. Kwa sababu wewe huna thamani, huna faida yoyote kwenye hii nyumba. Yaani wewe upo upo tu umekaa tu kama zindiko.
Lakini babangu, yaani kila kitu ni kosa, kila kitu ni kosa. Lakini tushaongea mambo lakini
Yaani hakuna kitu kibaya kuongea jambo hapo linakosa ufumbuzi. Yaani wewe mteni wako hauna mashawishi. Yaani nini sasa? Wewe unang'ang'ania, yaani mimi nimekosea kukuoa wewe. Yaani wewe kinyago wewe kukuoa wewe, mimi
basi nakuelewa utafaidisha watu. Naomba
usinishike. Yaani watu kusikia ndio vizuri kwa sababu kilio changu mimi nini? Sasa una thamani gani hapa? Unafanya nini? Yaani ukiwa kwa mtu mwingine wewe ushajiongeza ushaondoka. Wewe angalia nyumba kubwa kama hii. Mimi nataka mrithi. Yaani uko napo haha unaona naondoka siku tatu natafuta watoto waje hapa.
nakuelewa basi mama nikupokee tuingie.
Unawewe lini sasa niache? Usinishike bwana mwana wewe tafadhali bwana tuheshimiane bwana. Wewe mtu mzima unajua kuna mtu kwenye sura yake kuna tofauti acha. Mimi na haki ya kuongea kwa sababu yani mimi nishachoka. Wewe kila siku mimi na kazi yangu natafuta hela nakunya tu naondoka naingia chooni. Nataka nyumba tatamrithi aje hapa alinde hii nyumba. Nataka nife ule peke yako. Nataka ulisi uchukue wewe. Sasa huo hapo umefeli. Hapa mtoto lazima apatikane.
Malipo ya usaliti, malipo ya usaliti,
Wewe. Wewe unafanya nini hapa?
Kipenzi, nilikuwa nataka nikoshe TV.
Alikwambia mimi nataka niangalie TV na. Wewe umechanganyikiwa?
Basi ushaanza hivi.
Hebu toka bwana hapo. Mimi sina haja kuangalia TV. Mimi nimenunua TV hiyo. Wewe hujui mke wangu unashinda kujitambua. Mimi TV nimenunua kwa ajili ya watoto. Wanangu nimenunua hapo angalie katuni. Saizi mimi sipo naangalia katuni kama leo Jumapili niko nyumbani, wako hapo wanarukaruka, kanipandia huku, kanipandia huku, wanaangalia TV ndio burudani. Sasa wanalisha TV mimi ya nini? TV tena kuangalia ofisini. Kuna TV makubwa kama dirisha kwa ofisini. Tena kuangalia. Toka hapa ingia ndani. Mimi sina mpango wa kuangalia TV. Bwana toka sije nikakupiga bwana wewe.
malipo ya usaliti,
TV. Wewe unataka watoto hapa. Mimi nakaa muda wote nimekaa na kaka mimi kaa vile sifanyi kazi wakati mimi shughuli ninayo kabisa niko vizuri bwana. Mimi nakwambia mimi nalitekeza bomu humu ndani kwa siku humu litatokea juu. Bonge nitafumua bomu baya humu. Mimi ndio unisikilize nitafanya kitu usiku humu jamii itashangaa. Mimi siwezi kukaa muda wote mna miaka kibao mimi sina mtoto. Huu kanisi gani?
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Shoga yangu, ndoa inataka uvumilivu. Ninachokushauri shoga yangu, naomba uvumilie kwenye ndoa yako. Hata mabibi zetu na mababu zetu walitokea koko mpaka sasa hivi wanazeeka wote. Si umenielewa shoga yangu?
Kuelewa.
Sasa.
Ndio kama mjomba.
Ah, bwana mjomba, mimi usinichoke. Lakini kiukweli kabisa sasa hivi hatua niliyofikia mimi na familia yangu imefikia pabaya sana. Yaani kifupi mimi nimechanganyikiwa kichwani, nahisi kama nimebeba mzigo ambao unashindwa, nataka niutue.
Sasa kama mzigo unataka kukatua unakatuaje sasa?
Malipo ya usaliti.